Mambo vipi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Goli la Aziz Ki la muibua naibu waziri Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA baada ya matokeo ya mechi Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, na ndani ya dakika 90 mechi hiyo ilitamatika kwa jumla ya bila kufungana, yani ni bila bila. Baada ya mchezo huo, ndani ya dakika 58 kuna tukio liliwashangaza wapenda soka na Watanzania kwa ujumla baada ya Stephane Aziz Ki kupiga mpira uliogonga besela na kurudi ndani ya nyavu, hatimaye mpira ulitoka nje. Na kwa picha za marejeo zinaonyesha kwamba lile lilikuwa ni goli halisi, yani ni goli kabisa, mpira wote ulivuka nje ya mstari, lakini refari akaamua kwamba lile sio goli, na maamuzi yake yalitokana kutokana na taarifa aliyoipata kwa vyumba vya VAR, referee assistance, lakini yeye hakwenda kuthibitisha lile tukio kwamba ni goli halali au sio goli halali, japo wachezaji wa Yanga waliweza kumharasi au waliweza kumshawishi aende kuangalia lile tukio, lakini aligoma na hakwenda kulishuhudia lile tukio. Na kubwa zaidi, watu wanakuja kufananisha kile ambacho kilitokea kipindi cha kwanza kwa Joyce Lomalisa, huyu ni beki wa Young Africans, baada ya kucheza faulo mbaya na refari alienda kuangalia katika chumba cha VAR na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Je, kwa nini kwenye tukio la goli refari alikataa na hakwenda kuthibitisha lile tukio la goli la Stephane Aziz Ki? Na hapo Hamisi Mwinjuma ameweza kutoa taarifa rasmi kwa niaba ya serikali na kuwahamasisha viongozi wa Young Africans waweze kuandika barua kuelekea kule CAF katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika kuzungumzia hili tatizo lililotokea au hili tukio ambalo limeweza kuwanyong'onyesha Watanzania wengi, limeweza kuwanyong'onyesha wachezaji wa Yanga na limeweza kuwanyong'onyesha viongozi wa Yanga kwa namna ambavyo refari amefanya maamuzi yasiyo sahihi, ikiwemo video assistance ikiwepo pale. Kwa nini hakwenda kuangalia ikiwa kazi ya VAR ni kumsaidia mwamuzi tukio ambalo hakuliona au hakulithibitisha au hakulihakikisha kwa 100%? Na huo ndio ushauri ambao ameutoa Mwana FA kwa uongozi wa Yanga aweze kuandika barua ya malalamiko kuelekea CAF ili kuweza kulitazama kiundani zaidi hili tukio na kuweza kupewa adhabu kwa wale ambao walihusika katika kuiangamiza au kuididimiza Yanga kushindwa kupata alama muhimu au kushindwa kupata goli muhimu ambalo kwa udi na ubani Young Africans walikuwa wanalitafuta. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala hii. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie usikivu mzuri.